Audio Jungle.
The girl them skill out shit. Obe.
606 Music.
Shorty gave me then she call me red-handed, sleeping with a girl next door. And when she see me, she says she no go mind. Boy, would you give me some, give me some more? Shorty gave me then she call me red-handed, sleeping with a girl next door. And when she came, she says she no go mind. Boy, would you give me some, give me some? Shorty wanna rock, shorty wanna Shorty said, ketchup make you give me back shot. Shorty wanna rock, shorty wanna Ketchup make you give me back a yacht. Now so we start to pam pam banana pam panam banana pam pam banana pam panam pam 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 banana pam panam banana pam pam banana pam panam pam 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 banana pam panam banana pam pam banana pam panam pam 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 banana pam panam banana pam pam banana pam panam pam. Shorty gave me then she call me red-handed, sleeping with a girl next door. And when she see me, she says she no go mind. Boy, would you give me some, give me some more? Shorty gave me then she call me red-handed, sleeping with a girl next door. And when she came, she says she no go mind. Boy, would you give me some? She said she wanna bounce to the naira and the dollar and the pounds. See ma, see, she said she wanna bounce to the naira and the dollar and the pounds. See, huh. This girl, no, they use me ton ton because I like a picky bum bum. This girl, no, they use me.
Naitwa Dickson Clement Nyangasa au unaweza kuniita Mjomba Digital. Napatikana katika studio za Mashati Digital Lab hapa mkoani Kilimanjaro, wilaya ya Rombo. Tuko hapa mubashara kabisa kuwaleteeni matangazo moja kwa moja juu ya sherehe hii ya send off kwa ajili ya dada Alina. Ni naye hapa dada Alina. Labda tumsikilize aweze kutuelezea machache kidogo. Karibu.
Asante. Naitwa Alina Gerard Kitange. Nimezaliwa tarehe 27 mwezi wa 12 mwaka 1991. Mimi ni mzaliwa wa wilaya ya Rombo. Nilijiunga na shule ya msingi Mashati Primary School kuanzia mwaka 1998 hadi 2005. Baada ya kumaliza darasa la saba, nilifanikiwa kufaulu na kujiunga elimu ya sekondari katika shule ya Kisale mwaka 2006 mpaka 2009. Baada ya kumaliza form 4 nilifaulu vizuri sana na kuchaguliwa shule iitwayo Lugoba iliyoko mkoani Pwani. Lakini baba yangu alikuwa ananipenda sana, akaona nipeleke shule bora zaidi, akaamua kunipeleka Kiraeni. Nikasoma Kiraeni Girls Secondary School mwaka 2010 mpaka 2012. Baada ya kumaliza Kiraeni nilifaulu vizuri sana na kubahatika kuchaguliwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Mlimani mwaka 2013 mpaka 2015 nikisomea taaluma ya sosiolojia. Baada ya kumaliza 2015, kutokana na uhaba wa ajira, nikaamua kujiajiri mwenyewe kama mjasiriamali. Kwa hiyo sasa hivi mimi ni mjasiriamali.
Asante sana kwa story yako fupi ambayo umeweza kuelezea ndugu watazamaji waweze kufahamu hilo. Alina, umejiandaaje kuhusiana na sherehe hii ambayo wewe unatarajia kuagwa?
Nimejiandaa vizuri sana.
Asante. Unawaambia nini wazazi wako waliokulea? Unawaambia nini walezi mpaka muda huu ambao umeweza kufikia kipindi hiki?
Kwa kweli nawashukuru sana wazazi wangu, wamenipa malezi mazuri sana mpaka kufikia siku hii ya leo. Japo nilitamani sana babangu angekuwepo siku ya leo na yeye aweze kushuhudia, lakini Mwenyezi Mungu alimpenda zaidi. Mungu ailaze roho ya marehemu babangu mahali pema peponi. Pia namshukuru sana mamangu mlezi kwa kunilea vizuri, naye amechangia katika malezi hadi nilipofikia.
Vema sana. Sasa unawaambia nini wasichana wenzako ambao nao wanatarajia kuwa na tukio kama hili la kwako, na wengine bado hawatarajii kuwa na tukio kama hili ambalo wewe unatarajia kuwa? Sasa unawaeleza nini?
Nawaambia kwamba wamtumainie Mungu, wasali, wamwombe Mungu. Mume bora anatoka kwa Mungu. Kwa hiyo ipo siku na wao watafika Hii hatua na mimi niliyofikia.
Vile vile Alina hayuko peke yake, yuko na msimamizi wake, wazungu wanasema matron, anaitwa Mary. Mary, karibu tuambie unajisikiaje kuhusiana na sherehe hii ya rafiki yako?
Asante. Naitwa Mary, ni kama matron wa bibi harusi. Nina neno moja la kumwambia bibi harusi ambalo nalisimamia na nalitegemea katika maisha yangu, na kila mwanamke akilisimamia litakuwa na umuhimu katika maisha yake. Neno hilo ni utii. Mwanamke yeyote ukiwa mtii, lazima utakuwa na maendeleo katika jamii inayokuzunguka. Mdogo wangu Lina, ukawe mtii kwa mume wako na katika jamii inayokuzunguka. Ukiwa na utii, utapendwa na kila mtu. Ndio hilo kwa leo. Asante.
Asante sana Mary, asante sana Mary. Mary amesema utii, yaani amemaanisha utii. Hilo ni jambo, ni ujumbe mkubwa sana. Tuko na dada mwingine, karibu dada, uweze kutuambia au unamwishi nini dada yetu Alina, karibu.
Naitwa Neema. Napenda kumsihi mdogo wangu Alina, maisha anayoenda kuanza sasa hivi amtegemee sana Mungu. Asante.
Asante sana, asante sana. Yeye amesema maisha sasa hivi ni kumtegemea Mungu. Kwa hiyo bila Mungu inakuwa hakuna kitu chochote. Kuna dada mwingine pia hapa naye si vibaya, naye pia akamwishi dada yetu kwa ajili ya sherehe hii nzuri ya kupendeza, na watazamaji nao waweze kushuhudia hili. Karibu.
Asante, naitwa Rosie, nikiwa kama mdogo wake Alina au dada yake Alina. Kwanza kabisa napenda kukupa hongera mdogo wangu kwa hatua ambayo umeifikia siku ya leo. Hii ni hatua kubwa sana katika maisha yako. Kwa hiyo nakuomba sana unapokwenda ukapende kumtii mume wako, umpende kwa upendo kama anavyokupenda. Asante.
Asanteni sana, asanteni sana. Napenda kuambia ndugu watazamaji, kwa kweli sherehe hii kwa kweli imenoga sana. Wadada wametokelezea, wameshine sana. Hongereni sana wadada.